Hallelujah, glory to God. Leo nakuletea somo lingine ambalo linazungumza kuhusu habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kama wanadamu. Tumefika mahali kama wanadamu tumeanza kufikiri au kuona dhana inayohusu habari za Roho Mtakatifu ni dhana ambayo ni ya kufikirika. Sasa leo nataka nikupe jambo la muhimu sana linalohusu habari za Roho Mtakatifu. Na nitakupitisha kwenye maandiko kadha wa kadha na kwenye mifano kama mitatu hivi ndani ya Biblia. Halafu utaona jambo fulani linalohusu habari ya Roho Mtakatifu. Watu wengi sana hawajui kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yao ni nini. Watu wengi sana wanafikiri wakishajua kunena kwa lugha tayari Roho Mtakatifu amemaliza kazi yake kwenye maisha yao. Watu wengi sana wanajaribu kupima, akishaona kwamba tayari leo hii naweza kunena kwa lugha, anafikiri tayari ameshapata Roho Mtakatifu na anafikiri tayari huyo Roho Mtakatifu ameshamaliza kazi ndani ya maisha yake. Lakini leo ninayo habari ya tofauti kidogo. Kama ulikuwa unafikiri kazi ya Roho Mtakatifu ni kunena, kukusaidia kunena kwa lugha peke yake kwenye maisha yako, leo hii nataka nibadili mtazamo wako kupitia maandiko. Hebu nisikilize vizuri na kwa umakini. Mwambie jirani yako, sikiliza vizuri na kwa makini. Kwa sababu habari ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa tulipewa kwa msingi mkubwa sana, sio tu kutusaidia tuweze kunena kwa lugha. Sasa nataka ufungue kwanza Biblia yako, soma na mimi kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 mstari ule wa 12 na wa 13. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari ule wa 12 na wa 13. Biblia imeandikwa inasema hivi: hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Haya ni maneno ya Yesu. Alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Anawaambia, jamani wanafunzi wangu, nina mambo mengi sana ambayo moyo wangu natamani kuwaambia, lakini ninavyowaangalia haya mambo ni makubwa, hamwezi kuyastahimili. Maana yake ninayo mambo mazito ya kuwaeleza, lakini kulingana na ninyi mlivyo na mlivyoumbwa, peke yenu haya mambo hamwezi kuyastahimili. Maana yake yako nje ya uwezo wenu, hamwezi kuyabeba. Lakini nitakapoondoka nitamwacha, Roho Mtakatifu atakuja, na Roho Mtakatifu atakapokuja katika yangu atayachukua, atawapasheni habari za mambo ambayo ningepaswa kuwaambia sasa, lakini kwa sababu hamwezi kuyastahimili, nitamwachilia Roho Mtakatifu, huyo msaidizi atakuja ili kusudi aweze kuwabebesha hayo mambo. Kwa lugha nyepesi, Yesu alikuwa anazungumza kitu gani? Alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba kazi nyingine ya Roho Mtakatifu sio kuwasaidia muweze kunena kwa lugha. Anawaambia kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu, anakuja ili kusudi awape uwezo wa kupokea au kuweza kubeba mambo mazito ambayo kwa jinsi ya kawaida mioyo yenu haiwezi kubeba. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Nimesema hivi, kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha. Ana kazi zingine zaidi ya kunena kwa lugha. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia, au anakuja anakupa uwezo ndani yako wa kuweza kubeba mambo mazito, Mambo ambayo kwa jinsi ya kawaida huwezi kuyabeba, mambo ambayo moyo wako kwa kawaida hauwezi kuyapokea, mambo ambayo yamezidi uwezo wako. Ni kama vile mzigo wa kilo 100, wewe una kilo 50, unaambiwa beba mzigo wa kilo 100, maana yake hutafika nao mbali. Kwa Roho Mtakatifu ana kawaida ya kuja ndani ya mtu. Akija ndani ya mtu anaongeza uwezo ndani ya mtu wa kubeba vitu, wa kubeba vitu. Kwa hiyo kitu gani Yesu alikuwa anawaambia? Nikiondoka huyo Roho atawafunulia mambo mengine ambayo kama mngekuwa naye sasa hivi ningewaambia, lakini kwa sababu hamwezi, maana hamko naye, hamna hiyo nafasi ndani yake, hamna hiyo nafasi ndani yake. Huyo Roho lazima aje ili ajaze hiyo nafasi. Akishajaza hiyo nafasi, kuna mambo ambayo kwa sasa hamwezi kuyapokea, lakini akishakuja huyo Roho, hayo mambo mnaweza kuyapokea. Hallelujah, glory to God. Nataka twende pamoja hapa. Ni kama vile umenunua simu. Unajua siku hizi kuna kununua simu. Ukinunua simu wanakuambia hii simu ina internal storage na external storage. Sasa hii internal storage unaambiwa labda nyingine ina GB 16, alafu anakuambia ili hii simu sasa iweze itatunza vitu ambavyo vina uwezo wa GB 16. Ikizidi GB 16 utahitaji diski nyingine, utahitaji memory nyingine ili kusudi iweze kuongeza uwezo wa kutunza vitu. Watakwambia labda utahitaji hard disk au utahitaji flash. Ndivyo ilivyo kwa mwanadamu. Kitu gani nakwambia? Mwanadamu siku zote hakuumbwa ili aishi peke yake. Mwanadamu alipoumbwa aliumbwa na ndani yake ikatengenezwa nafasi ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika yeye tunaenenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Biblia inasema pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Maana yake tunamhitaji Roho Mtakatifu ili kusudi aje akae ndani yetu. Akikaa ndani yetu anatusaidia tuweze kubeba vitu vingine ambavyo kwa jinsi ya kawaida hatuwezi kubeba. Ngoja nikwambie kitu kitakusaidia. Mwanadamu alivyoumbwa, aliumbwa aishi kama samaki anavyoishi kwenye maji. Ukijaribu kumtenganisha mwanadamu ukamtoa na Mungu, maana yake hawezi kuishi. Ni kama ukijaribu kumtoa samaki kwenye maji, hawezi kuishi. Mwanadamu yeyote aliyeko duniani akijaribu kukaa mbali na Mungu anaharibikiwa. Mwanadamu yeyote akijaribu kukaa mbali na Mungu anapotea kwenye maisha. Mwanadamu yeyote akijaribu kujitenga na uso wa Mungu, mauti inakuja. Ndio maana tunaona kwenye Biblia Adamu alipoumbwa aliwekwa kwenye bustani ya Eden. Ukisoma Biblia, neno Eden halimaanishi eneo linaloonekana katika ulimwengu wa mwili. Neno Eden ni eneo ambalo lipo katika ulimwengu wa roho, likimaanisha uwepo. Maana yake mwanadamu alipoumbwa alitengenezwa mtu ambaye atakuwa anaishi kwenye uwepo wa Mungu. Ndio maana mwanadamu alipoanza kukaa mbali na uwepo wa Mungu, akamruhusu kumsikiliza shetani pale kwenye bustani, kitu gani kilitokea? Biblia inasema mauti ilianza kutawala. Adamu akaambiwa hakika utakufa. Kwa nini? Kwa sababu amejaribu kukaa mbali na Mungu. Unapojaribu kukaa mbali na Mungu, au unamnyima Roho Mtakatifu nafasi, tayari automatic unajijengea kitu ambacho kitakuharibia maisha mahali fulani. Nisikilize, atakusaidia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia huku ndani ili kusudi uweze kupokea vitu ambavyo kwa kawaida peke yako huwezi kupokea. Nisikilize, atakusaidia. Mwanadamu alivyoumbwa kabla ya dunia, kabla ya dhambi, mwanadamu aliumbwa kwenye maisha ya furaha, aliumbwa kwenye maisha ya amani. Mwanadamu hawezi kukaa na uchungu. Mwanadamu hajaumbwa ili kusudi apate taarifa mbaya. Mwanadamu alivyoumbwa hajaumbwa aweze kupokea taarifa za misiba. Ndio maana ukipokea taarifa ya msiba moyo unaumia. Ukipokea taarifa ya msiba moyo hauwezi kubeba. Ukipokea taarifa ya kufilisika moyo hauwezi kubeba. Ukipokea taarifa ya magonjwa moyo hauwezi kubeba. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa hakuumbwa aishi peke yake, aliumbiwa na nafasi ya Mungu ndani yake. Lakini sivyo tu, wakati mwanadamu anaumbwa, aliumbwa wakati ambapo hakuna misiba, aliumbwa wakati ambapo hakuna vifo, aliumbwa wakati ambapo hakuna magonjwa. Kwa hiyo yanapotokea haya mambo, ukapata taarifa kama hauna Mungu, na wewe unaweza ukaumwa. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia utagundua wazi wazi Ya kwamba mwanadamu alivyo hawezi akapokea taarifa ya msiba peke yake, hawezi. Mwanadamu alivyo hawezi akapokea taarifa ya magonjwa. Mwanadamu alivyo hawezi akapokea taarifa ya kufilisika. Mwanadamu alivyo hawezi akapokea taarifa ya vita. Anaposikia habari za vita, moyo unawaka. Mwingine anazimia, mwingine anakufa, mwingine akipewa taarifa ya msiba anazimia hapo hapo. Nilikuwa nasikia story ya mama mmoja ambaye aliwahi kumsomesha mtoto wake mpaka chuo kikuu. Alikuwa ni mtoto wake wa kike, alikuwa anategemea, na yule mama alikuwa ni mjane, alikuwa na watoto wanne. Alimsomesha yule mtoto wa kike ili kusudi asaidie kusomesha wengine, na alikuwa ni mwalimu. Yule mama alipomsomesha mtoto wake akamaliza chuo, akapata kazi nzuri. Alipopata kazi nzuri, ghafla yule mtoto akaanza kuumwa. Alipoanza kuumwa, anaenda hospitali, hawaoni tatizo. Anarudi nyumbani, anapona. Akikaa siku mbili tatu, anaanza kuumwa. Ghafla siku moja mama yake akapigiwa simu akiwa shuleni, kazini kwake. Anaambiwa njoo haraka hospitali, mtoto wako amezidiwa. Akaenda pale hospitali, akakuta hali ya mtoto wake ilikuwa sio nzuri. Yule mama akawaambia manesi, akawaambia huyo mtoto akifa, mkinipa tu taarifa ya msiba wa huyu mtoto na mimi mtaniua, nisaidieni huyu mtoto apone. Hazikupita dakika mbili, yule mtoto akafariki mbele ya mama yake. Pale pale mama yake alipona mtoto wake amefariki, damu zikaanza kutoka puani, damu zikaanza kutoka kwenye mdomo, damu zinaanza kutoka kwenye masikio. Kitu gani kilitokea? Alipata taarifa iliyoshtua moyo wake. Mwanadamu hawezi akaishi peke yake. Ili kusudi Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, anakupa uwezo ndani yako wa kupokea taarifa nzito, taarifa ambazo peke yako hutaweza kuzipokea. Kitu gani kinatokea unaposalitiwa? Moyo wako haujaumbiwa kusalitiwa. Ghafla ikitokea umesalitiwa, moyo unavunjika. Ndio maana mtu mwingine akisikia taarifa amesalitiwa, hapo hapo anaenda kujinyonga. Mwingine akisikia amesalitiwa, hapo hapo anachukua kisu anamchoma aliyemsaliti. Hapo hapo akisikia amesalitiwa, hapo hapo anaenda kumnyonga mtu, anaenda kujinyonga. Mwanadamu akipata taarifa mbaya, kuna watu wengine wanapata taarifa mbaya nao wanazimia. Wengine wanapata taarifa mbaya wanaanguka chini. Watu wengine hawajazoea lawama, ndio maana mwingine akipata lawama, akilaumiwa, moyo unavunjika, anakata tamaa, anaacha kutenda mema. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hajaumbwa aweze kupokea taarifa za namna hiyo. Kwa hiyo kina kitu gani kinatokea ili Mungu akusaidie sasa uweze kupokea taarifa nzito? Anakupa Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia uweze kustahimili kupokea mazito kuliko uwezo wako wa sasa. Ndio kazi kubwa ya Roho Mtakatifu. Usikariri tu kazi yake ni kukusaidia kunena kwa lugha, anaweza akakusaidia pia uweze kupokea vitu ambavyo kwa jinsi ya kibinadamu ni vizito, lakini anapokuwa ndani yako, ukiletewa taarifa ya msiba, ndio utaumia, ndio utajisikia vibaya, lakini kitu gani kinatokea? Madhara yake kwako hayatakuwa makubwa. Hutaumwa upeleke hospitali, hutazimia na wewe utapokea, utasema ni kweli haya mambo yanaumiza, lakini Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kweli utapata taarifa ya kwamba umesalitiwa, lakini Bwana atakutia nguvu. Utapata taarifa ya kwamba kweli biashara imefilisika, kweli uchumi umeharibika, lakini Mungu mwenyewe atakupa ujasiri wa kuweza kutembea katikati ya hicho kipindi cha kufilisika. Hutaona aibu, hutaona fedheha, hutahisi umeaibika. Mungu atakutia nguvu. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Unapokuwa unakutana na mambo mazito, yupo kwa ajili ya kukustahimilisha uweze kustahimili, uweze kustahimili. Sijajua kama unanielewa. Kwa mfano, ukisoma Biblia yako, soma kile kitabu cha Ayubu. Kwa mfano, soma kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, soma kwa muda wako mstari wa 13 mpaka wa 21.
Lakini mimi ngoja nikupe story ya mtu anaitwa Ayubu. Sijajua kama unajua habari za mtu anaitwa Ayubu. Biblia inasema wala hakukuwa na mtu mkamilifu kama yeye. Lakini ukisoma Biblia kwa mfano sura ya kwanza mstari ule wa 3, Biblia inasema mali yako nayo yalikuwa ni kondoo 1000, mali ya Ayubu yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi huyo mtu alikuwa ni mkuu kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Lakini kitu gani kilitokea kwa Ayubu? Mnakumbuka wakati fulani amekaa zake asubuhi ametulia, akaja mfanyakazi wake akamwambia, baba, wamepiga kondoo zetu, wamekuja watu wamechukua kondoo, wameua na wafanyakazi, nimebaki mimi peke yangu. Haikuishia hapo. Baada ya dakika chache akaja mwingine akasema wamechukua ng'ombe, akaja mwingine akasema wamechukua kondoo. Haikuishia hapo, akaja mwingine akasema, baba, wakati watoto wako wanasherehekea, wapo kwenye karamu na ndugu zao, ghafla upepo kapiga nyumba yao, umewaua wote, nimebaki mimi peke yangu kuja kukuelezea kitu gani kilitokea. Ayubu alipitia kwenye kipindi kigumu ndani ya siku moja, ndani ya muda mfupi, uchumi wake wote umeharibika, uchumi wake wote umevurugika. Kama ni kazi amepoteza, kama ni ng'ombe wa maziwa amepoteza, kama ni kondoo amepoteza, amepoteza kila kitu ndani ya muda mfupi. Lakini soma Biblia yako, soma Biblia yako, mstari ule wa 20, Biblia inasema ndipo Ayubu akainuka, akalilarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Ndio, hizi ni habari za Ayubu. Pamoja na taarifa zote zile, hausikii moyo wake ukivunjika, hausikii akimtukana Mungu, hausikii akimkasirikia Mungu. Kitu gani kinatokea? Ayubu, Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu, maana yake alikuwa na hofu ya Mungu, maana yake alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Unapokuwa na roho wa Mungu ndani yako, unapoletewa taarifa mbaya ya kufilisika, ya kuibiwa, ya kupotezewa vitu, ya kuibiwa mke, ya kuibiwa mume, kitu gani kinatokea? Si kwamba hutajisikia vibaya, si kwamba hutalia, si kwamba hutaumia, utajisikia vibaya, utalia, utaumia, lakini matokeo yake hutaanguka, hutavunjika moyo, hutakata tamaa na maisha, hutapotea kabisa kwenye ramani, hutamtukana Mungu, lakini na wewe hutaenda kumuua mtu, hutaenda kushika kisu na kumlipizia mtu kisasi. Kitu gani kinatokea? Mungu atakutia nguvu kwenye hicho kipindi, na hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, ya kwamba atakusaidia uweze kustahimili yale mambo uliyoyapitia, zile taarifa ulizozipokea. Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kustahimili, ili kusudi katikati ya hizo changamoto uendelee kuinuliwa pamoja na Bwana, uendelee kukua pamoja na Bwana. Sio hivyo tu, ukisoma kile kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 12 somo ile mstari wa 16 na mstari wa 20, unakutana na Ayubu. Ayubu unakutana na mtu anaitwa Daudi. Samueli wa pili sura ile ya 12, mtu anaitwa Daudi. Daudi alipozaa na yule mwanamke wa Uria, baada ya kumuua Uria, Mungu akamwambia hakika Daudi huyu mtoto atakufa. Lakini Daudi akagoma, akaingia kwenye maombi, akafunga. Biblia inasema hakula kitu chochote, hakunywa kitu chochote, wala hakusema na watoto wa nyumbani kwake. Biblia inasema aliingia mbele za Bwana akafunga kwa ajili ya yule mtoto ili asife. Lakini Biblia inasemaje? Yule mtoto akafa. Alipokufa, wafanyakazi wake wakaanza kuulizana, ni nani tutaenda kumpa taarifa? Ni nani ataenda kumpa taarifa ya kwamba mtoto amekufa? Daudi akagundua ya kwamba amekufa. Soma Biblia yako. Biblia inasema Daudi alipoona namna ile akaenda kuoga. Alipomaliza kuoga akaenda akapaka mafuta. Alipopaka mafuta akavaa nguo zake. Alipomaliza kuvaa nguo zake akakaa mlangoni anasubiria wageni, akala na chakula. Nisikilize, atakusaidia. Waulize waliowahi kufiwa, waulize waliowahi kufiwa, hata hamu ya kula hakuna. Waulize waliowahi kufiwa Kama anakumbuka atakupaka mafuta. Waulize waliofiwa kama wanaweza wakawa na ujasiri kama aliokuwa nao Daudi. Lakini kitu gani kinatokea? Roho Mtakatifu anakutia nguvu, anakusaidia uweze kustahimili. Si kwamba hutaingia kwenye moto, si kwamba okay, soma Biblia yako. Kitu gani kilitokea kwa kina Daniel, akina Meshaki, akina Abednego? Mungu hakuzuia wateremshwe kwenye tundu la simba. Mungu hakuzuia wateremshwe kwenye moto. Mungu aliruhusu wateremshwe kwenye moto. Lakini kitu gani kinatokea? Mungu akawatetea katikati ya moto. Kitu gani nasema? Roho Mtakatifu kinachotokea ni kitu gani? Akiwa ndani yako, unapopita kwenye magumu, haimaanishi kwamba Mungu ataondoa yale magumu. No, Mungu ataruhusu uingie kwenye yale magumu, lakini huko kwenye hayo magumu Mungu atakupa kustahimili. Kwa hiyo katikati ya maadui zako, watakapoona, watakapotegemea kwamba sasa wamekumaliza, wataona umenyanyuka. Watakapotegemea kwamba wamekumaliza, wataona umenyanyuka, wataona unasonga mbele, wataona unaendelea kumtegemea Bwana. Kitu gani kinatokea? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake anakusaidia uweze kustahimili.